إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله.
صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. نسألك اللهم يا الله، اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وأمنا بالغفران ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا. فاكتبنا اللهم على تمام وأداء بالقلب واللسان. أما بعد, ni ipi hukmu hasa ya zakatul fitri? Hukmu ya zakatul fitri ni faradhi, ni lazima. Na faradhi imegawanyika mara mbili, na fardhu kifaya na fardhu ain. Hii ni fardhu ain, ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu, saghiruhum wa kabiruhum, dhukurahum wa unthahum, mdogo wao na mkubwa wao, mume na mke, mtumwa, muungwana. Ni faradhi ya kila mtu, ni fardhu ain, ni faradhi ya lazima zakatul fitr. Na hili tunalipata kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi alladhi rawahu Ibn Abbas radiyallahu anhu asema qala farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr tuhratan lis-saimi min al-lahwi war-rafath wa tu'matan lil-masakin. Asema Ibn Abbas kwamba faradha Rasulullah, amefaradhia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo zakatul fitri ni faradhi. Ma maana faradha? Bi maana alzama wa aujaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelazimisha na amewajibisha watu watoe zakatul fitri, ni lazima. Sasa ikiwa amri hii ni lazima, usipotekeleza umeacha jambo ambalo lilikuwa limekulazimu. Na umma ni half percent, ni 50% unaotoa zakatul fitri katika umma. Hii ni faradhi ambayo ni katika faradhi ambazo zimetupwa, watu hawazitilii maanani. Kuna mtu yeye hafai kupeana siku zote miaka yote katika zakatul fitri, yeye hufaa kupewa, tena si kupewa tu na kwenda kuziandamia, na si kuziandamia tu na kuzipigia masimu, kuziulizia, aye, namna gani bwana, hii kesho kutwa hujatoa fitri bwana, hii kesho bwana zakatul fitri hujatoa, mimi hujaletea safari hii. Akusanye za watu 6 7, aletiwa yeye aziweka nyumbani, yeye hatoi. Takuja kueleza ahkamu za mtu kama huyo. Ni lazima kila mtu atoe zakatul fitri, si khiari. Hadithi ya pili iliyotuonyesha kwamba zakatul fitri ni faradhi ni hadithi ya Ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Ibn Umar, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amefaradhia Mtume sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitri. Neno la faradha, Mtume amefanyaje? Amefaradhia, bi maana alzama wa aujaba, amewajibisha na amelazimisha kutolewa zakatu alfitri. Na vile vile ijma ya ulama, wanazuoni wote, ulama wote, hakuna ikhtilafu kwamba kusema zakatul fitri, wengine husema ni sunna, wengine husema ni faradhi. Hapana. Wakati akhraja Ibn al-Mundhir, ametoa Ibn al-Mundhir katika kitabu chake Ijma'ul Ulama, Faradhi, si khiari. Zakatul fitri ikiwa tumejua ni faradhi, ni lazima. Lini zilifaradhiwa zakatul fitri? Mata furidhat zakatul fitri? Wakati furidhat zakatul fitri, zilifaradhiwa zakatul fitri lini? Fi sana thaniya min alhijra, mwaka wa pili wa kugura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipoingia Madina mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ndio ikafaradhiwa zakatul fitri. Wakati Mtume katika umri wake ana miaka 55, ana umri wa miaka 55. Tukuhesabu miaka ya kutumilizwa Mtume, tayari ametumilizwa, amepewa utume baada ya miaka 15 ndio ikafaradhiwa zakatul fitri baada ya kutumilizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwaka wa pili Mtume yuingia Madina ndio zakatul fitri zikafaradhiwa. Mwaka huu wa pili zakatul fitri zilipofaradhiwa, zilifaradhiwa kabla yaumi al-Eid, zilifaradhiwa kabla ya siku ya Eid, na hii ndio Eid ya kwanza Waislamu wataswali baada ya kutoka katika uwanja wa mapambano na vumbi na vita na mapambano yaliyokuwa hali ambayo kwamba Waislamu walifurahia ushindi waliopata katika mapambano ya vita vya Badri. Waislamu wametoka katika vita vya Badri, wameingia Madina baada ya siku tatu, siku ya pili kumalizika vita vya Badri, tarehe 17 vita vilipambanwa, Waislamu wakarudi Madina tarehe 18 baada ya kumalizika mapambano ya vita vya Badri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio mwaka uliofaradhiwa somo na ndio mwaka uliofaradhiwa zakatul fitri. Takbir zapigwa katika mji wa Maka, Madina, kwa ushindi waliopata Waislamu. Zaka za fitri zilitanguliwa kutajwa kabla Mtume hajahama. Kufaradhiwa zilikuja zikafaradhiwa Madina mwaka wa pili, lakini kabla Mtume hajaingia Madina bado yuko Maka. Mwenyezi Mungu alizitaja hizi zaka, lakini alizitaja pasi na kuwa amezifaradhia wakati ule. Suratul A'la iliyosomwa na Imam hapa ni suratul Makiya, ni sura iliyoteremka Maka kabla Mtume hajahama Madina. Na ndani ya sura hii kuna habari zinazoambatana na zakatul fitri, lakini lam yakun fardha, ilikuwa bado haijakuwa ni nini? Ni faradhi. Mambo mingi yaliyokuwa yakitokezea Madina, ilikuwa tayari kuna mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaelezwa wakati bado yuko wapi? Yuko Maka, kabla hajahama. Mpaka hili la kuhama, alipokuwa yuko Maka aliambiwa, bwana wewe utakulia Madina. Aliambiwa na Jibril wakati wa usiku wa Lailatul Isra wal Mi'raj, alipopita Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril akamwambia inzil fasalli, teremka ufanyeje? Usali. Mtume akasikia amri ya mwalimu wake Jibril, akaswali rakaa mbili. Baada ya kumaliza rakaa mbili akamuuliza, ya Jibril, aina sallaitu, nimeswali wapi mimi? Jibril akamwambia sallaita bi Taiba. Umeswali wapi? Taiba. Taiba ni Madina, na jina la Taiba ndilo jina lilokwenda nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Madina ilikuwa ikijulikana kwa majina mawili, imma Yathrib au Madina. Haya majina kuanzia wakati wa ujahilia ikijulikana Yathrib au Madina. Na Yathrib imekuja katika Qur'an, ya ahla Yathrib la muqama lakum, na jina la Madina.
Sayuhzamu aljamu wa yuwalluna ad-dubur bal as-sa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar. Hizi ni aya ziliteremka Madina, lakini mambo yake yalikuja Maka. Hizi ni aya ziliteremka Maka, lakini mambo yake yakaja yakatokezea wapi? Madina. Sayuhzamu aljamu wa yuwalluna ad-dubur, itashindwa kundi kubwa, wa yuwalluna ad-dubur, na watakimbia. Hizi ni aya ziliteremka Maka. Baada ya miaka habari hizi zikaonekana katika vita vya nini? Vya Badri. Wakati Mtume yuko Maka, Ibn Mas'ud alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, saqra'u alaihim alquran, nitakwenda kuwasomea wale Makureishi Qur'an. Awalasna min ahli alhaq, je, sisi hatuko katika haki? Mtume akamwambia la tafalu, Ibn Mas'ud usisome, usifanye hilo, ukaenda kuwasomea Makureishi Qur'an. Ibn Mas'ud akaenda kwa Makureishi, kina Abu Jahl na Abu Lahab na Ikrima na kina Uqba na kina Utba wamekaa katika mabaraza yao. Ibn Mas'ud akaanza na sauti yake mzuri. Mtume alimsifu Ibn Mas'ud akisema, man arada an yaqra al-Qur'ana 'ardan falyaqra biqira'ati Ibni Ummi Maktum, falyaqra biqira'ati Ibni Ummi Abdi. Ibni Ummi Abdi anataka kusoma Qur'ani vizuri, asikie sauti, asikie kisomo cha Abdullah ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud akaenda kusomea Makuraishi Qur'ani. Wakati huo Makuraishi hawataki kusikia neno Qur'an. Ibn Mas'ud akasimama mbele yao akaanza, a'udhu billahi minash shaitani rajim, akaporomosha aya. Basi Abu Jahal aliinuka. Ibn Mas'ud ilikuwa ni mtu dhaifu, hafifu, mwili wake hana nguvu, mfupi. Abu Jahal alimshika, famasaka baba, Ibn akamshika matai akamuinua, na huku yuamsikasika na huku yuamfinya. Ibn Mas'ud hamwezi Abu Jahal. Abu Jahal upande la mtu kiasi ambacho kwamba kifua chake Ibn Mas'ud lao atalala Abu Jahal, Ibn Mas'ud alikuwa mpaka arukie haraka ndio afike kwenye kifua chake, mtu amelala. Ni pande la mtu Abu Jahal. Abu Jahal alipokitisha Madina, Maka, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua akisema, Allahumma izza al-islam bi ahadi Umarain, ewe Mola upe nguvu Uislamu kwa mmoja katika Umar wawili, Umar bin Hisham ambao ni Abu Jahal na Umar bin Khattab ambao ni Umar bin Khattab. Dua ikamwafiki Umar bin Khattab. Abu Jahal ni pande la mtu. Mtume apita amuona Ibn Mas'ud wapigwa na Abu Jahal. Abu Jahal amsikasika, Abu Jahal ampiga, ampiga na chini akimuinua. Mtume anatabasamu acheka. Ibn Mas'ud wapigwa, Mtume huyu afanyaje? Watabasamu. Watu wakashangaa, kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam pale anaona picha mbili, anaona ile picha Abu Jahal anapomtesa Ibn Mas'ud, kumbe na upande mwingine anaona picha nyingine, anaona vita vya Badri namna matokeo yake, mwisho Abu Jahal yuko chini na Ibn Mas'ud yuko juu ya kifua chake, anamchinja, anakabidhi roho ya Abu Jahal. Sasa Mtume akiangalia picha ya pili afurahika, iwacheka. Akiangalia picha hii inayoendelea hadhira hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mtume alikuwa tayari kabla hajahamia Madina alikuwa ashafanyaje? Ashaonyeshwa, ashapigwa, ikipatiwa. Moja katika yale mambo ambayo kwamba alikuwa tayari maelezo yake ashatangulia ni zakatul fitr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha Suratul A'la Makka akasema, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Qad aflaha man tazakka, amefaulu yule mwenye kutoa zakatul fitri. Ulama al-Imam Tabari wal-Imam Ibn Kathir wal-Imam Suyuti, ulama wote wameeleza kwamba masala kama haya, fazakatu huna zakatul fitri, zaka zilizokusudiwa hapa zaka za nini? Za fitri. Wadhikru huna, na dhikri iliyotoja hapa, qad Aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla, na akaswali. Ulama wanasema fasalatu huna salatu al-Eid, swala iliyoko hapa ni swala ya nini? Ni swala ya Eid. Kwa hiyo zakatul fitri kuna ahamia yake kwamba zikatanguliwa kutajwa kabla ya kufaradhiwa, ina maana kulikuwa kuna umuhimu sana wa sisi kutekeleza zakatul alfitri. Kwa nini ziwe zimetanguliwa kutaja kabla ya kufaradhiwa? Kwa sababu wakati wake alikuwa haujafika, kwa sababu zakatul fitri ni zaka za kufungua saumu baada ya Ramadhani, na tayari ilikuwa Ramadhani haijafanyaje, haijafaradhiwa, ikaja ikafaradhiwa mwaka wa pili, na baada ya kufaradhiwa tayari zakatul fitri nao zikawa ni nini? Zikawa ni faradhi.
عجبا من طامع في الجنة، فتح الباب ولما يدخل.
غردي يا روح ألحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان.
علق الأفراح في جيد الهلال،
واهتفي بالحب أهلا رمضان.